Lakini maisha ambayo nilotokea ndo yalonisababisha mimi hapa kufanya hii kazi nayoifanya sasa hivi. Nimeanza kufanikiwa kuendelea. Sikufanikiwa kuendelea, kwanza nilikuwa sipendi. Alafu pia wazazi wangu wenyewe walikuwa wameshaweka hichi ndo kikomo cha elimu, mwisho hapo.
Darasa la saba.
Hamna hata mmoja kwanza anataka eti kujigusa sio ende sekondari wala.
Ehe. Eh.
Wao walikuwa wanataka nikishamaliza hivyo niende fundi gereji hivi. Mimi hapa actually ni mtu ambaye nimetoka kwenye maisha magumu sana. Kwa hiyo bado nina ushamba wa hela. I can say that. Kwa hiyo at the end of the day
Wewe unatutamanisha sasa na sisi ambao hatuna.
yani kikubwa ni usichukulie in negative way.
Yeah.
Just take it in positive way because bila kukuonyesha hivyo huwezi kupata hasira kutafuta hela. Yaani hasira ya kutafuta hela inaletwa kwa vitendo. Ukiniona mimi napushi mpira mkali ujue sijaongwa, ni bunda ambalo nimelitafuta. Kwa hiyo sijawahi hata siku moja nafunga safari naenda benki kutoa hela. That is not me. Sema tu bunda la kuipoga kwenye gari milioni milioni na laki. Hapo yenyewe nina bunda hapa sasa.
Wacha wewe.
Asumani tajiri, Asumani boy. Si umeona? Kwa mabunda yapo.
Yeah. Okay. Tanzania, mambo vipi? Kwa majina yangu naitwa Marara David. Leo nipo maeneo ya Makumbusho ambapo nakwenda kuzungumza na kijana ambaye amefanikiwa na ni kijana ambaye ametoka kwenye mazingira fulani ya chini, ameishia darasa la saba, lakini anafanya vizuri kutokana na kazi yake ambayo ameiheshimu, lakini ameamua kusave balance anayoipata kidogo kidogo mpaka leo hii anamiliki pesa za kutosha. Ama
Naitwa Ali Selemani Simba. DJ ALLY B mjini wananiita hivyo.
tunatamani tufahamu background, yani kwa ufupi historia yako leo mpaka tunakufahamu profesa mwenyewe ambaye unatikisa sana hata kwenye mitandao ya kijamii. Asili ulitokea wapi, mwenyeji wa wapi, maisha yako kwa ufupi tu, karibu.
Mimi hapa nimezaliwa mkoa wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro actually, wilaya ya Moshi mjini. Nimesoma shule ya Mawenzi Primary ipo Moshi. Yaani in short mimi hapa ni mzaliwa wa Moshi, nimekulia Moshi, ila sio Mchaga. Lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema mimi ni Mchaga.
Kwa nini umesema sio Mchaga? Yani wazazi sio Wachaga au?
Baba yangu mimi hapa ni Mzaramo, mama yangu mimi ni Mpare.
Okay. Tunatamani kufahamu labda ilikuwaje mpaka wewe ukawa DJ, uliacha shule au ulimaliza shule then ukaja kwenye kazi yako ya DJ, ulikuwa unaipenda kutoka utoto au umekuja kuipenda ukubwani? Karibu.
Actually mimi kilichonifanya niwe DJ ni shida. Japo nilikuwa napenda muziki, lakini maisha ambayo nilotokea ndo yalonisababisha mimi hapa kufanya hii kazi nayoifanya sasa hivi. Nimeanza ku DJ siku nyingi sana. Before being a DJ I was a dancer. Lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Na nilikuwa na dreams kubwa tu kuhusu DJ na namshukuru Mungu sasa hivi naishi kwenye ndoto zangu. Yaani kile ambacho nilikuwa nakitamani sasa hivi ninacho. Na nafanya, na hata kufungua DJ Academy ni one of my dreams ili niweze kusaidia vijana wasiteseke kama kipindi kile sisi hapa tulivyokuwa tunahangaika kutaka kujifunza, lakini hamna alternative ya kuweza kujifunza.
Okay. Background yako tunamaanisha kwamba elimu labda umeishia form ngapi au shule ya msingi, tunatamani kujua ili kijana ambaye anakutazama muda huu aweze kupata kitu kutoka kwako.
Mimi hapa nimelisoma mpaka darasa la 7 tu, sikufanikiwa kuendelea. Sikufanikiwa kuendelea, kwanza nilikuwa sipendi. Alafu pia wazazi wangu wenyewe walikuwa wameshaweka hichi ndo kikomo cha elimu, mwisho hapo.
Darasa la saba.
Hamna hata mmoja kwanza anataka eti kujigusa sio ende sekondari wala.
Ehe. Eh.
Wao walikuwa wanataka nikishamaliza hivyo niende fundi gereji hivi. Yaani kuna vitu fulani hivi.
Yeah, okay. Na kwenu wewe ni mtoto wangapi?
Mimi kwetu ni mtoto wa 4.
Mtoto wa nne.
Afu na mdogo wangu anaitwa DJ Kali Raki.
Wote wawili kwa kwenye familia ndio ma DJ. Okay. Tunatamani kujua sasa safari yako ya kwenda kuelekea kwenye UDJ ilikuwaje? Yani kuna changamoto gani? Nani alikuinspire wewe kuingia kwenye UDJ? Yeah.
Mimi hapa sijainspire na mtu yeyote.
There's no any inspiration about my DJ because sina mtu ambaye yani nitadanganya. Yani shida zangu mimi ndio inspiration zangu za kunifanya mimi nifikie hapa nilipofikia leo. Nilianza DJ mwaka 2005 na 4 Moshi, sehemu moja hivi inaitwa Malindi. Kama zali tu, kwa sababu ni mshikaji wangu alikuwa amepata tatizo akaniomba nimshikie kazini, lakini jamaa wangu akawa anamdanganyaga mimi ni DJ, kumbe wala. Kwa hiyo mimi nilijifunza siku hiyo hiyo hapo nimefika kazini na nilimuona, kwa sababu namdanganyaga sana, ningemwambia nifundishe angeona vipi unamwachia ajira afu niko kumbe hajui kitu haifai. Kwa hiyo nikavunga, akaondoka, nikajifunza. Ndio safari yangu imeanzia hapo, na hapo nakumbuka nilikuwa nalipwa mshahara 35,000 na bado yule jamaa wangu anatoka simu toka tunagawana naye. Kwa hiyo tulikuwa tunagawana kama 17,500, 17,000. Lakini kuna muda kwa sababu nilikuwa napata tip sana, nilikuwa namwachiaga huyo Kasimu, kuta mwezi mzima nimemwachia yeye. Au nampa hela anamwambia mshahara, kumbe hata mshahara hujatoka.
Okay, au tukianzia kwenye ngazi ya familia yako, wazazi walikupokeaje wewe kwenda kwenye DJ, walikuchukuliaje? Lakini pia jamii yako, kwa sababu wengi wanaamini ukiwa DJ unakuwa ni mtu ambaye hueleweki, yani ile muhuni, hata kumpa, yani hata kama umepata mwanamke unaenda kutambulishwa, kuna watu wamekataliwa kwa sababu walikuwa ni ma DJ. Wewe kwako ipoje?
Mimi hapa naweza kuibadilisha hii perspective actually, because DJ ni kazi kama kazi nyingine. Kama mzazi wako haipendi hii kazi, find a way to attract him or her. Because mimi mwenyewe kama mzazi sitopenda mtoto wangu afanye kazi ambazo hazieleweki. Kwa hiyo wazazi wengi wanapambania dreams za watoto wao, wawe madokta, wawe manini, wanaamini hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wakaishi maisha marahisi. Ila mimi hapa ningependa kuwaaminisha pia wazazi, UDJ ni inaweza kumsababisha mtoto akaishi maisha marahisi na mazuri, na ni ya uhakika, kwa sababu inakuwa ni talent.
Okay. Na kwenye upande wa kifamilia, wewe mtu wako
Mimi hapa kilichonisababisha baba yangu na mama yangu wanielewe, niliamua mimi kuwa transform. Kwa sababu mimi hapa mshahara wangu nilikuwa nalipwa hela ndogo, napata marupurupu, na apart from that baba yangu alikuwa hataki niwe DJ kwa sababu baba yangu ameshika sana dini. Kuna kipindi ukuta nimetoka kazini saa 8 za usiku, saa 9, alafu saa 11 ananiamsha twende msikitini tukaswali. Lifestyle ya babangu ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni mzazi ambaye alikuwa hapendi mtoto wake afanye kazi ambazo hazieleweki eleweki. Kwa sababu mimi hapa nilichokifanya kwa mzee wangu, kwa sababu mzee wangu uchumi sio kivile. Akaa akiacha mboga sio majani majani, na anakuja anakuta kuku. Yaani ni transform, akashangaa nimelipa rent, bili za maji zikija nini. Mwenyewe akakaa chini akatafakari, akaona da mchongo mbona kama unaenda hivi.
nalipa.
Na nakumbuka siku moja nilipomwaminisha zaidi, babangu alikuwa kuna hizi zamani kulikuwa kuna wale watu wa pride, unajua ile nani ya kukopesha watu. Sasa babangu alikuwa alikopa kwa akaenda kulima. Alafu shambani wakamuibia. Siku hiyo babangu aliingia baa na ni swala tano. Ai, yani kitu pombe kwake ni kitu haramu yani. Kwa hiyo akaja kazini kwangu akaniambia, da Ali mwanangu na shida. Na shida shambani wameiba kila kitu, wallahi lazim. Kwa hiyo nakuomba usaidie 400,000. Nikamwambia kwani kule Pride ulitakiwa kulipa shilingi ngapi? Akaniambia ukinipa tu 400,000 nitaweza kubuy buy time hapo kidogo, nitajua mimi nitajipambania vipi. Lakini kule wananidai kama milioni 4 hivi. Basi mimi nikamwambia kuliko nikupe hiyo 400,000, acha mimi nikupe tu hiyo milioni 4 nzima. Kwanza babangu alishangaa na akanitukana juu.
Jamani, ukiwa unatafuta pesa, kuna kitu nimejifunza kutoka kwake kwamba vile anavyopost sio kwamba ana ile, ila kuna namna pia anawatia hasira vijana ili mjue kwamba kutafuta pesa, ukitafuta pesa kwa nguvu na pesa zinaonekana.
Akaniambia pumbavu nini hela za kutolea hapo. Kumbe mimi hapa mwaka mzima mimi nafanya kazi. Nilikuwa na save tu hela kwa sababu sina nyumbani, sina matumizi yoyote, sina wanawake, sina nini. Kwa hiyo langu ngoja na save.
Kuna kitu tumalizie, umefungua academy yako vipi?
Nikamwambia nenda kwa mama mdogo, Mama Zuu.
Mwitikio wa watu kwa hapa nchini kwetu Tanzania, hali ipoje?
Mwambie akupe milioni 4 na 500,000. Milioni 5 namwambia akachukue.
Wewe mwenyewe pia unakutana na nini, kama ni wengi wachache, una ushauri gani kwao?
Hiyo milioni nyingine fanya mambo yako. Kama masiara kweli akaenda akapewa.
Karibu.
Kiukweli kabisa sasa hivi namshukuru Mungu, tofauti na nilivyoanza.
Kumbe nimeanza kusave hela na milioni 5 mwaka 2004, kuna huu ni mwaka wa pili.
Nilianzaga hapa it's been a long time. Mwaka jana kama miezi 6 nilikuwa sina hata mwanafunzi mmoja,
Mwaka jana mimi hapa kilichonifanya niweze kufikia malengo yangu sasa hivi watu wananiona I'm successful because of saving.
lakini kwa sababu nilifungua ofisi nikaa sitegemei hiyo ofisi.
Yaani ukiwa unapata kidogo kidogo una save ili kukamilisha malengo yako, una save, una save mpaka unafikia malengo.
Kwa hiyo mimi niliamua tu kufungua ili nihakikishe natimiza malengo yangu.
Kwa hiyo nilikuwa nakomaa tu na promotion na promotion.
Okay, sasa kwa kuwasaidia tunatamani pia wewe uweze kuzungumza kwa wale wazazi ambao wamekuwa wakificha au wakizififisha ndoto za vijana wao hasa kwenye upande wa DJ.
Na pia hii kwa napenda kushauri wale watu ambao wana invest kwenye biashara zao, usiinvest biashara ambayo wewe unaitegemea kuwa. Invest afu endelea na michongo yako mingine, ile biashara ipo siku itajipata, itajitafuta, itajipata, itaenda.
Kikweli kabisa mimi napenda nishauri hili swala.
Ndio sasa hivi Simba Scratch na wanafunzi karibia 38 hivi, na shift hapa nafundisha mpaka saa 4 usiku na wanafunzi wapo, na mwitikio ni mkubwa, na namshukuru Mungu.
Sio lazima mtoto awe DJ, sio lazima mtoto awe mwanamuziki. Simamia ndoto ya kijana wako kulingana na jinsi unavyomuona.
Yani kwenye hilo namshukuru sana sana Mungu.
Kitu ukimwangalia mtoto wako anavyokuona, unajua kabisa mtoto wangu anapenda kitu
Unajua
Okay, kwa kumalizia mimi niseme tu tutakwenda kumuona kwa ufupi tu dakika mbili tu, the way anavyo scratch akiwa kwenye issue zake za
gani. Kuna ambao wanapenda kusoma, kuna ambao wanapenda kucheza mpira, kuna ambao wanapenda volleyball.
yani ukiangalia kipaji cha mtoto ni rahisi zaidi kutimiza ndoto zake kwa haraka, tofauti na vile unavyomng'ang'aniza akasome awe mhasibu, alafu ameshamaliza uhasibu ana degree alafu ndo anaanza kujifunza DJ.
kazi zake ambazo zinamfanya leo hii mpaka sisi wenyewe tumefika kumtembelea, kwa sababu tumeona ni kijana ambaye ana ushawishi kwenye jamii kama vijana wengine kwenye kutafuta pesa. Nikushukuru sana mwanafamilia, naitwa Maria David, ambatana nami niko na DJ Ally Professor ana Simba Scratch Academy iko maeneo ya Makumbusho Mwanga Tower.
That's not make sense because I have few of my friends wamesoma sana madegree juu, lakini sasa hivi kitu ambacho wanachofanya wao wale ni DJ, sio mchongo mwingine wowote ule.
Asante. Vishawishi ambavyo najua sasa hivi watu wengi sana wanakucheck, yani wanawake niseme hivyo, unawezaje kuvishinda hivyo? Lakini pia inawezekana wanakutazama wanavyokuchukulia na wewe wape neno leo, ili mwisho wa siku waamini kabisa kwamba una vitu vyako ambavyo umeviweka na plani zako ili uweze kufulfill maisha yako.
Mimi hapa cha kwanza kabisa siwezi kuishi bila mwanamke. Yaani mimi siwezi kuishi bila mwanamke. Nikiachwa naweka mwingine hapo. Sasa hiyo inani limit mimi hapa kwa sababu najua mimi nina mke nyumbani. Kwa hiyo I must behave outside. Utaleta maradhi nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu unaona hivi vina msingi, hivi havina msingi. Kuapproachiwa na wanawake, ujue mimi ni DJ wa disco for a very long time. Kwa hizo situation nilishazizoea before kuwa hivi nilivyofikia sasa hivi. Kwa hiyo tayari nilishaweza kuvimanage huko nyuma, huko mbele mwishoni tusiwezi kushindwa. Kwa hiyo kikubwa tu ambacho mimi hapa tayari nimeshajiwekea na Mama Simba. Mama Simba ni mtoto mmoja mkali mzuri. Yaani yuko proper kiasi kwamba mimi mwenyewe sometimes kumchiti naona sio haki. Kwa hiyo najikuta tu na feel proud of her, na popote napoenda au yeyote ambaye amenizunguka mimi lazima namjua Mama Simba ni nani. Yeah.
Nadhani mtazamaji, kuna kitu ambacho unaendelea kujifunza kutoka kwa DJ Ally. Kwa kumalizia tu, tunatamani pia tuweze kufahamu mitandao ya kijamii tumeona hasa Instagram, umekuwa ukiposti uko na magari makali, lakini pia umekuwa na pesa za kutosha. Hii inafanya nini? Yaani inakuwaje unaweka hiyo mazingira kwamba uogopi kutekwa, uogopi kufanyiwa nini? Hicho watu wanajaribu kuuliza pia.
Mimi hapa actually ni mtu ambaye nimetoka kwenye maisha magumu sana. Kwa hiyo bado nina ushamba wa hela. I can say that. Kwa hiyo at the end of the day
Wewe unatutamanisha sasa na sisi ambao hatuna.
yani kikubwa ni usichukulie in negative way. Just take it in positive way, because bila kukuonyesha hivyo huwezi kupata hasira kutafuta hela. Yaani hasira ya kutafuta hela inaletwa kwa vitendo. Ukiniona mimi napushi mpira mkali ujue sijaongwa, ni bunda ambalo nimelitafuta. Na apart from that huwezi kuamka tu pam na Range Rover, hapana, wewe sio mtoto wa Bakhresa. Ni lazima ukianze na KIST au pikipiki ya IST, unapanda stage by stage by stage mpaka unafikia gari ambalo ulikuwa unalipendaga. Mimi ndo nimeanza hivyo. Lakini apart from that mimi ya mabunda mbona kwa nayo kwenye gari, unakuta nimerekodi clip tu ni hapo hapo jamaa kanipa hela advance au kanipa hela yangu. Kwa hiyo sijawahi hata siku moja nafunga safari naenda benki kutoa hela. That is not me. Sema tu bunda la kuipoga kwenye gari milioni milioni na laki. Hapo yenyewe nina bunda hapa sasa.
Wacha we.
Asumani tajiri, Asumani boy. Si umeona?
Yeah.
Kwa mabunda yapo.
Okay.
Yaani ninapotembea bunda lipo. Lakini sasa hili bunda ambalo ninalo unakuta tu nimetoka nalo nyumbani la kwenda kufanya shopping, vitu kama hivyo. Na hii hapa pia nimepewa advance wakati na jamaa chini hapo. Napigia kimeo chake Ijumaa.
Ijumaa.
Yeah.
Kuna kitu tumalizie, umefungua academy yako vipi? Mwitikio wa watu kwa hapa nchini kwetu Tanzania, hali ipoje? Wewe mwenyewe pia unakutana na nini? Kama ni wengi wachache, una ushauri gani kwao? Karibu.
Kiukweli kabisa sasa hivi namshukuru Mungu. Tofauti na nilivyoanza. Nilianzaga hapa, huu ni mwaka wa pili. Mwaka jana kama miezi 6 nilikuwa sina hata mwanafunzi mmoja. Lakini kwa sababu nilifungua ofisi nikaa sitegemei hiyo ofisi. Kwa hiyo mimi niliamua tu kufungua ili nihakikishe natimiza malengo yangu.
Kwa hiyo nilikuwa nakomaa tu na promotion na promotion. Na pia hii kwa napenda kushauri wale watu ambao wana invest kwenye biashara zao, usi invest biashara ambayo wewe unaitegemea kula. Invest afu endelea na michongo yako mingine, ili biashara ipo siku itajipata. Tutajitafuta, itajipata, itaenda. Ndio sasa hivi Simba Scratch. Na wanafunzi karibia 38 hivi. Na shift hapa nafundisha mpaka saa 4 usiku. Na wanafunzi wapo na mwitikio ni mkubwa na namshukuru Mungu, yani kwenye hilo namshukuru sana sana Mungu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.